Kama mzee.
Baba, ujambo?
Jambo.
Wewe huyu unamjua?
Ndio nafahamu. Si jirani yetu hapa mtaani. Kwani kuna shida?
Jirani yenu hapa mtaani?
Ndio.
Wewe, hii mimba ya huyu?
Ndio babu.
Sawa. Mimi nilimtuma aje kukuita wewe uje nyumbani tukae tuyajenge, lakini umekataa, na mpaka sasa hivi nimekuja mimi umekataa.
Sio kwamba nimekataa mzee. Huyu binti ana wanaume wengi. Kwa hiyo mimi nashindwa kuamini kuwa hii mimba ya kwangu. Na ndio maana nimeshindwa kuja kwako.
Sitaki ubishi wa kipumbavu. Mimi unanijua, sina mengi. Mimi naondoka zangu.
Sawa, wewe nenda na binti yako. Kwa sababu mimi na uhakika mimba sio yangu, nenda naye.
Unasema? Wewe someka hii mimba. Mwenye mimba atajulikana. Mimi sina mengi. Twende zetu.
Nyota, umemfanya nini mtoto wa watu?
Nani?
Sio huyo hapo.
Saa ngapi?
Unajizima data. Unajizima data, si ndio? Mtoto, hebu zungumza. Nani akakupiga kimbola?
Nyota.
Unaona sasa?
Nyie mbona mnanichanganya? Mimi muda wote niko hapa nyumbani. Mnaniambia mimi nimempiga huyo kimbola.
Acha kuleta ubishi. Usilete ubishi. Ulimwengu wameona. Kila mtu ameona hapa. Eti mtoto. Huyu nani akampiga kimbola?
Nyota.
Una cha kujitetea. Mpaka sasa una cha kujitetea. Sasa tunaondoka. Ukirudia tena nitawaruhusu watakudonyoa donyoa. Tunaondoka. Twendeni, twendeni. Twendeni watoto.
Na mambo.
Poa.
Unaonaje kama tutakuwa wapenzi?
Wewe.
Vipi kwani? Umebarikiwa ise.
Yaani nyinyi wanaume sijui mpoje. Msione sketi zinapita na kuzidandia.
Sikia nikwambie kitu kimoja basi. Haina haja ya kuzunguka kufika kokote unakotaka twende basi. Fanya kama nilivyokuelekeza. Hebu angalia mwenye jinsi Mungu alivyokupendelea. Hebu jiangalie kabisa. Wa. Mimi nishaelewa show, unasemaje?
Oya, unijui upande wangu wa pili nitakuonyesha.
Kwa maana kwamba unataka kunitisha mimi wewe? Sikia nikupangilie wewe njiti. Mimi nilitaka tuingie kwenye formula tu ili watu tukashenyente, sinaelewa. Hapo kwanza sio vitu vyangu vitu kama hivi, sinaelewa. Ila sema nini? Kwa umeamua kuchomoa afu mimi unitishi vile vile sasa.
Naona una hamu sana ya kujua nini kilikukuta muda ule.
Ndiyo, nina hamu sana kujua. Naomba uniambie.
Sawa, mimi nitakuonyesha nini kilikukuta. Lakini jitahidi sana kuwa na moyo.
Sawa, nionyeshe.
Asalamu aleikum. I get many many disciple. Tizama.
Ha, Tausi mimi ndo kafanya hivi?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Siwezi kubali, lazima nikamuoneshe. Haiwezekani mimi nichezee mchezo kama mpira.
Hebu subiri kidogo.
Nisubiri ili iweje, aenda kumfuata huko huko.
Tausi, kazi unayo na utajua hujui. Hapo ndio utagundua kwamba gogo la ziwani haliwezi kugeuka likawa mamba, na manyunyu ya mvua kwa siafu ni mafuriko.
Wafalme mliokuwa katika mti huu, nimekuja hapa. Nimekuja hapa na mjukuu wangu. Mjukuu wangu amepewa mimba ya kijana mmoja. Huyu kijana anaikataa hii mimba. Sasa wafalme, na kuombeni hii mimba muiondoe iende kwa yule kijana. Mimba itoke iende kwa yule kijana haraka sana. Toka! Toka! Rudi kwa mwenyewe. Ndio. Imeshatoka. Sawa sawa. Mjukuu wangu, mimba tayari imeshatoka. Sasa twende nyumbani tusubiri majibu. Atakiona cha mtema kuni.
Vipi shoga yangu, mbona hai hai?
Yaani wewe acha huko nilipotoka huko. Yaani niache yaliyonikuta sio madogo.
Basi sikuelewi.
Yaani wewe Tausi achofanya mimi anifanya kama mpira, mimi nifanya kama mtoto mdogo, mimi mdoli kweli. Mimi kuchezea mwili wangu yaani haiwezekani. Nataka nikafuata huko kwake.
Mbona zunguka zunguka, hebu niambie vizuri anakufanyaje?
Wewe twende, yaani utajua kinachoendelea.
Sawa.
Wanangu, najua mimi sielewi kabisa, nachanganyikiwa.
Tatizo nini tena?
Si blaza yangu ananichanganya sana. Analazimisha nioe.
Kuoa?
Ndio.
Kuoa ndio nini?
Sikiliza. Sasa hata pigo ambazo sio sawa mwanangu. Yaani wewe mruu wewe. Ah wewe utaukataa hata wanao mwanangu. Wewe sikiliza. Kwa mna kuola ni wewe kazi ni mtu. Wewe kushenyenta tu mwanangu. Huyu mtu wewe sambaza. Ushanielewa? Wewe mwenyewe ukifikia umri wa kuoa mwanangu utaelewa kabisa kwa maisha ni nini. Hata wewe brother kuchomekea uoe, Siku mbili tatu anakuacha pale, ujitegemee.
Ndio.
Sio unielewa?
Ndio.
Anza kudhalilika mtaani mdogo wangu hivi. Acha hizo habari mwanangu, sawa? Na
Na ndio maana mimi nakubali wanangu nyie sana. Ila blaza miayusho sana anazingua.
Umesikia mwanangu? Yaani hilo swala la kuoa wewe kwetu sisi alipo. Unajua sisi ni wakina nani? Sisi bado wadogo, bado ni vijana wauni. Kuna vitu vingi sisi hatujavifanya, hatujavimaliza. Kwa hiyo mwanangu, swala la kuoa kwenye akili yako wewe litoe. Hebu achana na huyo brother wako. Hebu achana naye. Mimba?